Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa imam mursalin nabiyuna Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man iktafa athara ila yawmiddin, amma ba'd. Kwanza, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tungependa kuwashukuru wale ambao wameandalia barnamiji hii na nyinyi mliohudhuria pia, kwa sababu ingekuwa wao wameandaa lakini nyinyi hamkuhudhuria, haingekuwa. Nyinyi mungehudhuria, wao hawakuandaa pia halingekuwa. Kwa hivyo ni kuonesha taawun ndio msingi mkubwa katika masaili ya da'wa na tarbia na taalim. Kwa nini tuzungumzie mada hii na kwa nini iwe ina umuhimu wa kurudiwa mara kwa mara katika kuzungumza? Kwanza yataka tuelewe kwamba haya tunayoyazungumza ni wifqa wa mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile alivyoteremsha wahi. Utakuta aya za kwanza zote zilikuwa zikimjenga Mtume salawatullahi wasalamu alayhi, yuzakihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikma. Angalia taratibu ilivyokuja kwenye Qur'ani. Yuzakihim, Allah Subhanahu wa Ta'ala anawafanyia tazkia, kutahirisha nafsi zao, na ndio tarbia. Kisha wayuallimuhumul kitaba wal hikma. Kwa ulimwengu huu tulionao, tarbia inakuwa na umuhimu zaidi, kwa sababu mashakili yanaotukumba sio kama zamani. Zamani ilikuwa kila mmoja aishi ulimwengu wake. Wakasema al-alam imekuwa kama qarya. Sasa imekuwa si qarya tena, al-alam yote imekuwa ni kama nyumba moja. Yaani wewe ndani ya nyumba yako misukumo ya social media inaingia katika kila nyumba ya mtu kupitia Instagram, kupitia TikTok, kupitia Facebook, kupitia YouTube, kupitia WhatsApp and so on and so forth. Sasa wakati mashakili yanakuwa ni mengi, msukumo wa ufisadi na infitahi katika ulimwengu unapokuwa ni mkubwa, ni lazima kuwe na kinga. Kwa hivyo kuzungumziwa tarbia kwa wakati huu, umuhimu wake, kwa sababu ni lazima tuwe na kinga ya kutuhifadhi na yale mashakili ambayo yanajitokeza kila aina. Na mara nyingine sisi huona ni katika mtu kumpenda binti yake mdogo anapompa smartphone, si kumpenda msichana wako, wala sio kusema ni kama wasichana wenzake, mbona wasichana wenzake wanao masimu. Nakumbuka msemo wa binti mmoja alipomaliza standard 8 akapewa simu mzuri kubwa na ndugu yake kama hadia, akaitukua akaitia kwenye kabati akaifungia. Yule ndugu yake akamuuliza, nakupa simu? Akamwambia, bado wakati wake, nina safari mimi ya kuendelea na masomo, wacha kwanza nimalize masomo, kiishika ile nijue kizuri ni kipi, kibaya ni kipi, bado sijafika kuwa ni mtu wa kushika masimu. Leo wazazi wengi waona kwamba ni katika kumpenda mtoto unapomnunulia mtoto simu, ambia ni kama wenzake, wenzake wote wanazo. La, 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 si katika kuwapenda watoto wetu tunapowapa manunulia masimu haya. Kisha mada hii ubaya wake ni kwamba ni madhuluma. Hakuna mada ambayo imedhulumiwa kweli kwa mada hii. Kila mmoja huzungumza juu ya tarbia, Lakini ukimuuliza mtu masuala, umesoma vitabu vingapi vya tarbia, hapo kuna kazi. Make ni watu ramia bilghaibi. Masala haya sivyo hivyo, tuko katika ulimwengu very complicated, ulimwengu ambao una matatizo hakika, matatizo ya kina kabisa. Kisha mimi ningependa kuwauliza swali moja kabla sijaendelea, na atakayejibu nitampa zawadi, hata kama ni soda. Mata tabda tarbia? Tarbia yaanza lini? Malezi yaanza lini? Naam. Ha? Kabla? Nilisema nitakupa zawadi, atakayejibu nitasema nitampa zawadi. Kwape njoo mwanangu tukue mpatie zawadi. Ni ndodi zawadi yenyewe sikuru, lakini nilitoa ahadi nitatoa zawadi. Chukua mpelekee. Tukielewa hili vizuri, hasa wasichana, mimi nawaambia hasa wasichana, kwa sababu maskini huwa wakidanganywa na lugha za vijana vibarobaro na ile kule mabadiliko ya kimwili wakiingia katika kubalighi, na hasa ikiwa hakupata misingi mizuri ya kumuhami yule msichana na mitangamano hii ambayo haikubaliwi na sharia, wengi waingia katika mitego, kwa sababu wadhani yale maneno wanaosema wale watoto wa kiume ni maneno ya ukweli, kumbe maneno ya urongo tu, wataka kuwatia wao katika maboksi. Ukisha kuingia katika lile boksi, yeye ashafanikiwa na yake, wewe ushaharibikiwa. Na kuna na dhulma zafanywa, na mutanisamehe kina mama, kuna dhulma zafanywa katika masala haya ya matangamano. Kivipi? Dhulma ya kwamba wewe wamjua mtoto wako huu wa kiume hayuko sawa, mlaji mikokaa, mlaji mirungi, pengine na mtumiaji na maunga, wamtafutia msichana ambaye ameshika dini, ukaenda tukatumia ukabila na ufamilia na ukujuana, mkaenda mkamsozesha ule binti maskini. Kisha baada ya siku mbili tatu ashabandikwa tumbo la mimba. Alikuwa ni mmoja, ulikuwa na tatizo na mmoja, sasa ulikuwa na tatizo na ule mtoto ule na mjukuu. Lakini hizi ni dhulma, tujue tuna hisabu ya kutungojea mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kuna kesi nyingi nimepitia, kila nikimuuliza ule binti, ilikuwaje kuwaje wewe ukakubali mtu huyu ambaye yeye anatoa wasifa wake, shetani mwanafunzi akikusifia huyo mume vile alivyo, utasema shetani hawezi kufanya yale anayofanya huyo mume. Sasa ilikuwaje nyinyi binti yenu mkamsozesha kwa mtu kama huyu? Ni pale tulipokosa dira. Yale aliyoyataja Mtume salawatullahi wasalamu alayhi yakakosa mizani katika fikra zetu. Mtume salawatullahi wasalamu alayhi ametupa mizani, idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluqa. Hii ndio mizani ya Mtume salawatullahi wasalamu alayhi, dini na akhlaqi ndio mizani aliyoweka Mtume salawatullahi wasalamu alayhi. Lakini sisi leo mizani yetu ni ya mifuko. Tuweni wa kweli, mizani yetu sisi leo ni ya mifuko. Kwa vile mizani yetu imekuwa ni mizani ya mifuko, Allahu musta'an, zimekuwa zile alaka za kiusra hazidumu, kwa sababu kitu chochote kilitofanywa katika msingi mbovu hakiwezi kikadumu. Mizani yetu sisi leo imekuwa ni ya dirhamu na dinar. Yaani mtu akaja vile akileta posa, ulizo kwanza, Wewe mwalimu wa madrasa, ole wako useme mwalimu wa madrasa, utapigwa X hata uwe ni katika swalihina wataka kwenda kunitesea mwanangu. Au huambiwa yule mtoto pale nyumbani, wale watu wameshaingia nini, nenda kaangalie kule nje wamekuja na gari aina gani. Jamaa, hizi gari watu wazima. Afadhali aje na tukutuku, ujue amekuja na tukutuku. Yule anayekuja kwa tukutuku umjue huyu ni mkweli, kuliko yule amekuja na Land Cruiser na Pajero na nini na nini, kumbe za kuwazima. Mmoja anahadithia kisa cha kiajabu, sema bwana mmoja kwenda kuposa pahali, kwenda amevaa kisawasawa na gari kubwa. Wale jamaa hawakuangalia mengine, wakamsozesha ule binti yao, anataka kumsozesha. Baada ya siku mbili ule binti umuuliza, ile gari uliokuwa nalo liko wapi? Ah, gari wenyewe wamelichukua. Ah, gari wenyewe wamelichukua. Si gari tu, kumbe na lile shati na yale makoti makuru makuru waliokuwa nayo yote ya kwazima, saluk namba zote. Kwa hivyo yataka sisi wazazi tuwe na tahadhari, kwa sababu hapa ndipo penye msingi. Twaweka msingi katika yale matangamano. Ukijua kumchagulia binti yako mume mzuri, basi ile nyumba itafaulu na malezi yatakuwa mazuri huko mbele. Lakini pakiwa mateuzi sio mazuri, basi usitaraji kwamba kutapatikana malezi mazuri. Haiwezekani kupatikana malezi mazuri ikiwa ule msingi wenyewe umewekwa vibaya. Msingi ukiwekwa mbaya, haiwezi nyumba kusimama. Na wala tusije kufikiria kwamba haya masala tunaelekeza tu kwa wale ambayo watarajia kujenga familia. Yaani sisi tulio na familia ambao familia zetu ziko tayari, kwamba sisi hatuhitaji haya. Sote twahitaji. Sote twahitaji tarbia mpaka kuondoka katika hii dunia, kwa sababu ni kitu cha kuendelea. Kila unapokuwa yataka ukuwe na tarbia njema. Na mambo mawili lazima tuwe nayo katika fikra zetu, au tuyakuze katika fikra zetu. Tukuze hubbullahi subhanahu wa ta'ala, walladhina amanu ashaddu hubban lillah, na tukuze ta'dhim ya nususi za kisharia, waman yu'adhim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Mambo haya mawili tukiwa nayo katika maisha yetu, na vile tukiwalea watoto wetu pia tuwalee watoto wetu hubban lillah na ta'dhiman linususi shar'i llahi subhanahu wa ta'ala. Mimi nampa mtu guarantee ambaye atamlea mtoto wake kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutukuza zile amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anaposikia hii ni amri ya Mwenyezi Mungu, anasema sami'na wa ata'na, basi wewe utafaulu katika ulimwengu. Haya mambo mawili saa zote yafikirie: mapenzi yako wewe ya kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutukuza nususi za kisharia. Hadithi ukiambiwa qala Allah qala Rasulullah, useme sami'na wa ata'na, pasina kuleta falsafa kwamba Mungu amesema, mtume wake amesema, kisha useme lakini. Lakini nini? Hakuna cha lakini. Wa atiu llaha wa atiu rasul, tumtii Mwenyezi Mungu na tumtii mtume wake salawatullahi wasalamu alayhi. Na taa ya Mwenyezi Mungu, mapenzi ya Mwenyezi Mungu na kumpenda mtume wake na kumtii Amri za Mwenyezi Mungu na mtume ndiyo sababu kubwa ya kufaulu mwanadamu. Sasa tukiwalelea watoto wetu na nafsi zetu juu ya mambo haya mawili, basi tujue sisi minal faizin. Tunataka kufaulu katika huu ulimwengu, turakiz juu ya mambo haya mawili, hubbullah wa ta'dhimu nusus shar, kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutukuza zile nususi za kisharia. Na kwa nini iwe hivyo? Ni kwa sababu mwanadamu siku zote, wewe ukiangalia neema za Mwenyezi Mungu kwako wewe, kwa nini usimpende Mwenyezi Mungu? Ikiwa mwanadamu wa kawaida tu akakufanyia ihsani ndogo ndogo tu, akakufanyia ihsani ndogo, maisha yako humsahau mtu yule. Kila ukimuona waiona ile ihsani ya yule mtu alokufanyia. Kila ukimuona yule mtu akumbuka, siku moja huyu nilikuwa sio tu kumkumbuka. Ukena, kila unapopambana na mtu unamuhadithia, siku moja nilikuwa nina dhiki, Allahul musta'an, lakini kamwendea mtu fulani akanisaidia. Wakumbuka ihsani ya siku moja ya binadamu. Kwa nini washindwa kukumbuka ihsani za Mwenyezi Mungu za kila wakati? Saa zote wewe uko katika ihsani za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe mwenyewe, afya yako, Uislamu wako, taufiki ya kupata kuwe katika mstari wa sawa, zote hizi ni neema za Mwenyezi Mungu kwako wewe. Kwa nini wewe usikumbuke? Isiwe hili ni jambo la kufanya wewe kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutukuza amri zake na kufuata amri zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tayib. Taban, mwanadamu mwenye kufaulu katika ulimwengu ni ule mwelekeo wake katika tarbia za watoto wake na nyumbani kwake ziwe na malengo. Wajua, ikiwa twaenda tu pasina malengo, mimi huwapigia sana, hupenda sana kuwapigia watu mifano ya pahali padogo ambapo utaenda huna lengo, huna checklist, utatoka hukufanya kitu. Ikiwa pahali padogo umeenda huna lengo, hutofaulu. Je, katika huu ulimwengu na haraka ziliyoko katika ulimwengu na mabadiliko haya na misukumo iliyoko katika ulimwengu ni vipi? Ni mbabi aula kwamba haya hayapatikani pasina kuwa na mwelekeo wa kisawasawa. Sawa. Sasa katika malengo makubwa kabisa, kwa sababu ya wakati, lengo la kwanza ambayo yataka kila mzazi alifikirie lengo hili, kwa sababu ni lengo ambalo lina utata katika kulifikia, ni lengo la ilmu shar'i, elimu ya kisharia. Watoto wetu katika malezi yetu lazima lengo la kumjua Mola wao na mtume wao liwe ndio lengo kubwa kabisa kushinda lolote lingine. Maal asafi shadid, lengo hili kwa wengi bado halijawa wazi kwenye akili zao. Kwa nini? Kwa sababu sisi hupenda kuiga watu wengine. Watu sasa hivi wanapeleka watoto wao wadogo kabisa katika child care, pahali pa kuangaliliwa mtoto. Yaani ule mtoto hajawa ni mtu mwenye kusoma, anapelekwa kwenye child care. Mimi huenda kukutana na wao asubuhi, kila asubuhi.
Mkurupuko wa wazazi wamechukua vijitoto wao vidogo wanawapeleka katika child care. Billahi alaik, nani aweza kunambia mimi katika ile child care program sisi tuna lepi letu ndani kule? Kwa sababu yule mtoto atabaki pale kutoka ana miaka 2 mpaka afike miaka 4. Kuna miaka 2 hii ambayo ni miaka muhimu sana katika kujenga mwelekeo wa mtoto. Most of the child care si zetu. Na kwa nini tukawa lazima tupeleke watoto katika child care? Baba enda kazini, mama enda kazini, mtoto atatiwa nani? Watumishi ni hatari ukiwatia, waweza ukamwatia mtumishi, ukija mtoto ankufa. Sasa unaona huna budi, lazima umfanyeje? Mtoto mpeleke kwenye child care. Lakini kwa nini tusifikirie zile child care zinazofanywa zikawa zina maadili yetu kama Waislamu sisi? Hili ni tatizo la kwanza. Tatizo la pili, katika kupelekwa kwenye ilmu shar'i, mtoto ahifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu, ajue na lugha ya Qur'ani, ajue na akhlaqi mzuri na adabu na fiqhi al-ibadati. Huku ni part time. Ikiwa hakuna tuition na hakuna skuli, ndio mtoto haya sasa nenda madrasa. Sio madrasa kwanza, haya mangine baadaye. Mimi sio katika wale watu wanaokusema kwamba usisome yale maarifa ya kilimwengu, lakini nakwambia kwanza yataka umpe mtoto wako msingi mzuri wa kumjua Mola wake na kumjua mtume wake. Mungu yule tuloweka misingi miwili ya kumpenda yeye na kutukuza maneno yake. Kweli itakuwa wewe umetukuza maneno ya Mwenyezi Mungu wakati una hofu ati nikimpeleka kuhifadhi Qur'ani kisha atakopu vipi na skuli? Wala hata sijui niseme neno gani hapa ndio limemfaa mtu kama huyu kwa ulenge alionao. Maana ni ulenge. Mtoto kuhifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu huwa ushampa dira ya kupata dunia yote. Man arada dunya fa alayhi bilquran, wa man arada al-akhirah fa alayhi bilquran, wa man aradahuma kilahuma fa alayhi bilquran. Mtoto anapohifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu ni rahisi kusoma masomo mengine yote. Mtoto kupata kusoma ni kuwa na imani na akhlaq. Kwa nini sasa hivi mwambao wa pwani huu mtoto husoma? Mimi nawapa data ya miaka kadhaa iliyopita katika wanaofanya mitihani ambao wamepoteza miaka 15 katika mashule, nasari mitatu, minane ya primary, mine ya secondary, jumla yake mingapi hiyo? Ha? Ni miaka mingapi? 15. Na baada ya miaka 15 wanapata nini? 90% wanapata kina ma D na ma E. 90%. Yani wanaokwenda university ni less than 10%. Sababu nini? Tafuteni sababu. Sababu wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Yoyote atafanya i'radh na dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na adharau dini yake, ataishi maisha ya dhiki. Mimi nimepeleka mtoto katika skuli moja, walikuwa hawakubali maksi ya 260. Kampeleka huyo mwanafunzi kwenye ile shule form 1. Kamwambia yule headmaster, mchukue huyu mtoto Kwa shafaa ya Qur'ani, kwamba huyu amehifadhi Qur'ani, mchukue kwa sababu hiyo, siangalie hizi maksi zake. Kwa sababu nilikuwa katika bodi ya ile skuli, yule headmaster akasema basi madam ni wewe. Kisha baada ya miezi miwili kampitia mimi kumuuliza yule headmaster, wamuonaje yule mwanafunzi? Anambia bana, kuna maajabu makubwa sana. Akamwambia maajabu gani? Yule ndiye anaongoza kwenye kile klasi. Kaambia mtu ahifadhi maneno ya Mwenyezi Mungu kisha ashindwe na hizo yes yes zenu. Kaambia Sheikh yule amehifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu. Huyu headmaster mpaka leo kimpelekea mwanafunzi aliyohifadhi Qur'ani hata akawa na maksi gani, asema hawa ni special cases, hawa na wachukua, wala sina maneno na wao. Mtoto yote anayehifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu, na hapa kuna kazi pia huku katika kuhifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu, sisi lazima kama mujtama tufikirie namna ya kuwaandaa walimu wa kuhifadhisha Qur'ani. Lazima hili umma kama umma ufikirie, kwa sababu wanahitaji jawanibi nyingi, na hizi hazipatikani pasina umma na taasisi tulizonazo kujitolea kukava ile pengo ambayo ipo katika kuandaa walimu wenye kuhifadhisha kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa sisi maarifa hatuyagawanyi kama vile wanavyosema. Wala mimi sipendi kumsikia Muislamu kusema atakumpeleka mtoto wake skuli aende akasome usekula. Hili neno si la Kiislamu. Sisi elimu twazigawanya hivi. Elimu katika Uislamu twazigawanya mara ngapi? Mara nne. Ilmu ya fardhu aini. Ilmu ya fardhu aini. Ilmu ya fardhu aini ni kujua mtu kitabu cha Mwenyezi Mungu na yaliyofungamana na kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna za Bwana Mtume salawatullahi wasalamu alayhi, na namna ya kufanya ibada zake na zimuamala wake kwa njia ya kisharia. Hii ni ilmu ya faradhi ya lazima. Ilmu ya pili ni fardhu kifaya. Fardhu kifaya ni maarifa, ni general knowledge. Elimu yoyote yenye kusaidia jamii kuweza kukidhi mahitajio ya kimaisha, sawa ya iktisadi, sawa ya uongozi, sawa ya kisiasa, sawa ya kitiba, inaingia katika fardhu kifaya. Ilmu ya tatu ni ilmu ya sunna, na sunna hapa sikusudii sunna mukabili albid'a. Sunna hapa nakusudia kwamba ni jambo akilifanya mtu anapata, nakusudia sunna kwa mtizamo wa kifiqhi, yuthabu fa'iluhu wala yuaqabu tariku, ndio sunna ninayokusudia hapa. Kubobea katika ilmu zote mbili, ya fardhi kifaya, ya fardhu aini na fardhu kifaya. Kubobea ni sunna. Kubobea ni sunna. Kubobea nini? Ni kwenda kufanya master, ufanye PhD, ufanye research, uwe professor, associated professor, uwe professor. Hizi ni hili huku kwenda kule ni jambo la sunna, lakini ile kadri ya kifaya ni ile ya kuwezesha ule mujtama usiwe unahitaji mtu katika janibi fulani akosekane. Akikosekana sote tunapata dhambi, akipatikana sisi wengine hatuna dhambi, thawabu, lakini atapata nani? Ni ule mtendaji. Ya nne ambayo ni ya haramu, ilmu ya haramu. Ni ilmu gani ya haramu? Kujifundisha mambo yenye kumfanya mwanadamu kuingia katika shirki, kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwenda kujifundisha mafalaki na sihri na shawadha na kutaamaliana na mashaitani. Watu hujifundisha haya, lakini hii ni ilmu ya haramu, haifai Muislamu kujifundisha mambo haya.
Sasa sisi katika hii ilmu, katika ilmu yataka tuelewe hili ni lengo kubwa. Kutokamana na lengo hili, yale mangine yote, malengo mangine yatazalishwa na sisi tukifaulu kwenye lengo hili. Na lengo hili hatuwezi kulifikia sisi sasa hivi, pamoja na misukumo na mabadiliko ambayo yataka kuletwa na nchi za kimagharibi, kwa sababu nyuma ya pazia ya masala ya kubadilishwa mitaala, nyuma ya pazia kuna mambo mengi, malengo mengi fiche ambayo yanamlenga Muislamu. Kuna malengo fiche katika nchi za kimagharibi. Sasa hivi wamekubali katika mitaala yao kuweka kuwasomesha watoto kwa jinsi moja, yaani kwamba mtoto akiwa chini huko anajifundisha, hafai kufundishwa he au she, mpaka apite kiwango fulani, ye mwenyewe ajichagulie ataka kuwa he au ataka kuwa she. Kwa maana gani? Kwa maana kwamba wao wa magharibi sasa hivi wateremka katika mporomoko wa akhlaki mbovu, kwamba wataka waume kwa waume wauane, wake kwa wake wauane. Na hii ataka kutiwa katika mitaala ya ulimwengu wa tatu. Kwa lugha gani? Kwa lugha ambazo zitakuja kutafsiriwa baadaye, sio leo, baadaye. Katika yale malengo wanasema wanataka holistic knowledge. Sisi sasa hivi tukitafsiri holistic knowledge tutasema ni elimu mtaala ambao umeangalia jawanibi zote za ule mtoto, kukuza akili yake, kukuza fikra zake, kukuza hisia zake. Lakini hili silo holistic kwa wazungu. Kwa wazungu holistic na ushoga uweko ndani na uchafu uweko ndani, ndio itakuwa holistic kwao. Kwa hivyo lazima sisi tuwe na tahadhari. Kuna lugha zatumika kisha zitakuja kutafsiriwa. Zikija kutafsiriwa vile wanavyozitaka, tusema kama ni holistic lazima na hawa tu wakubali. Wakubali nani? Tukubali masala ya jinsi moja ya watu watangamane wenye jinsi moja. Kwa hivyo hii ni hatari kubwa sana inatukabili sisi katika ulimwengu wa tatu wote, sio hapa tu. Yaani hizi ni njama za pangwa na wa magharibi, wataka kutumia mitaala ya kielimu kupitisha ajenda zao chafu. Na lazima Waislamu wawe na ushujaa wa kuipinga mitaala hii. Lazima watu wawe na ushujaa wa kuipinga mitaala hii, kwa sababu itatupelekea pahali pabaya sana. Taib, hili lengo la kwanza lataka lizalishe malengo mengine. Kwanza nataka tukubaliane, nyinyi ambao mwajiita ni wazazi, tukubaliane kwamba pasina malengo kuwa wazi ya malezi ya watoto wako, banati zako na watoto wako wa kiume, ukifeli usimlaumu mtu. Ukifeli usimlaumu mtu. Lazima haya malengo mukubaliane nyinyi na watoto wenu kwamba sisi kama familia ya Kiislamu haya ndiyo malengo yetu katika maisha, na hivi ndivyo tunavyotaka kuiona familia yetu katika miaka inakaokuja. Kwa hiyo wazazi lazima wajifundishe ku open up, kuwa wazi na watoto wao, malengo yetu sisi ni nini katika hii dunia? Ni kumridhisha Mwenyezi Mungu, malengo yetu ni kumpenda Mwenyezi Mungu, malengo yetu ni kumtukuza Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ilmu ya kwanza sisi lazima tuwe ni ilmu ya kujua sharia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya mengine ya kidunia si kwamba twayapuza, lakini tusiape kipaumbele Tukapuza dini yetu, hatutoyapata hayo tunayoyataka ya dunia na dini tutaikosa. Kama alivyosema ule mshairi, numaziqu dinana fi tarqi'i dunyana fala dinana baqi wa ma kunna nuraqi'u. Yani twaimega mega dini yetu kutia viraka dunia yetu. Dunia haikushika viraka na dini tumeikosa. Kwa hivyo lazima twende kwa tahadhari, tusende wanavyokwenda watu. Shida ya watu wengi huwa ukiwaambia jambo la sawa, lakini watu wote wafanya hivi. Watu wote wakifanya hivyo haitokuwa ni sawa, la kosa halitobadilika likawa ni sawa. Kosa litabaki ni kosa hata watu wote wakalifanya, na sawa itabaki ni sawa hata ikifanywa na mtu mmoja. Sawa itabaki ni sawa hata ikafanywa na mtu mmoja. Sasa maarifa haya tunayoyatafuta yataka yazae malengo gani? Lengo la kwanza ni kuzaa, baada lengo la maarifa ni kujenga imani ya yetu, ile ilmu iwe utaifanyia amal, kwa sababu ilmu bila amal kashajara bila thamar. Yani ilmu pasina kuwa na matendo ni kama mti ambao hauna matunda. Mti wa matunda ukaupanda hauna matunda. Kwa hivyo ilmu lazima izae amal. Kwa hivyo kila unachojifundisha la khairi ulitendee amal ili imani iweze kuongezeka. Al-imanu yazidu bitaa wa yanqusu bilmaasiya. Kwa hivyo ilmu iongeze juhudi zetu tunaipata, iongeze juhudi zetu za kufanya amal. Lengo la pili iwe la miari yetu ni kuangalia imani zetu na imani za watoto wetu za kuwa kivipi kwa amali za khairi tunazozifanya, kutekeleza yale aliyofaradhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa daraja ya kwanza, na kuhuisha sunani za Mtume salawatullahi wasalamu alayhi, ili tuweze kukuza imani zetu. Sasa imani ikikua itakaizalishe lengo lingine. Lengo gani? Akhlaqi njema. Kuna talazum baina ya ilmu na iman na akhlaq. Kuna talazum. Haya mambo matatu yanakushikana. Huwezi ukawa na akhlaqi mzuri za kisawasawa pasina kuwa na maarifa, na huwezi kudumu katika akhlaqi njema kama huwa huna imani. Kwa hivyo ilmu izalishe imani na imani izalishe akhlaqi njema. Tayib. Taban amali za khairi ni nyingi na wakati unakwenda kwa kasi. Kwa hivyo ni amali zote za khairi, hasa mtu kudumu kama anavyosema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, hakuona amali iliyo bora kwa mwanadamu kuliko italatu nadhari ila kitabillahi subhanahu wa ta'ala. Hakuna katika amali ya khairi yenye kumjenga mwanadamu imani yake na akhlaqi zake kule mwanadamu kutizama sana kitabu cha Mwenyezi Mungu, kwa maana kusoma sana Qur'ani. Kwa hivyo majumbani kwetu huko tuwe na barnamiji za kukuza imani, watoto wetu wawe wanasoma Qur'ani ndani ya majumba, na sisi wenyewe tuwe ni mfano mzuri. Pia katika muundo wa yale majumba yetu, sio tuwe na kila kitu, tuwe hatuna maktaba ndani ya majumba yetu. Ni katika tarbia muhimu sana tuwe na katika majumba yetu kuwe na kona ya library, home library, hata kama ni ndogo, uwe na tarjama ya Qur'ani, uwe na Arbaina Nawawi, Umdatul Ahkam, Bulughul Maram, Riyadhus Salihin, Rahiqil Makhtum, Hisnul Muslim, yani mukhtasari vile vitabu vya dharura dharura uwe nazo ndani ya nyumba, tuwe tunazisoma. Na hizi zote kwa fadhila zake Allah Subhanahu wa Ta'ala zipo katika lugha ya Kiswahili. Hivi vitabu vyote mmewatajia vimetafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili, vimetafsiriwa kwa lugha ya Kiingereza.
Kuwe na liqa usbui katika familia, baba na mama na watoto, kujadiliana sisi dauri yetu sisi katika Uislamu ni upi. Nyumba ambayo haikutani, sisi twakutana kwa mambo mawili. Tukikutana sisi kama familia hukutana kwa mambo mangapi? Mayajua, sio? Nini na nini? Ni matanga na harusi. Yataka tukutane kwa kuangalia kadhaya za tarbia na dauri yetu, tunaufanyia nini Uislamu. Kila tunapojifungamanisha na miradi ya khairi, kila tunapojifungamanisha na kufanya mambo mazuri na kujadiliana sisi kama mambo katika nyumba, tuwe tunafikiria sisi kama familia tuna mradi gani sisi tunaweza na sisi kushiriki, kuna mashuru'i gani. Jumatatu na Alhamisi twafunga, tuna mashuru'i Islami, kuna markazi inajengwa, kuna msikiti unajengwa, kuna nyumba ya mayatima inajengwa, kuna hospitali inajengwa, kuna mustaudaul khairi unajengwa. Na sisi tuwe na musharaka katika lile jambo la khairi kivyovyote. Si lazima wewe uwe katika jambo la khairi utajiangalia uwezo wako, angalia akili yako, kwa sababu ukamwonesha mtu mwingine tu kuna jambo la khairi lafanywa, wewe ni mshirika katika khairi ile. Addalu ala alkhairi kafaili, mwenye kumwonesha mtu khairi inafanywa ni sawa na yule anaifanya ile khairi. Kwa hivyo lazima familia tusiwe twakutana kwa harusi na vifo. Tukutane kuangalia malezi yetu, tena tuwe wazi na watoto wetu, tusiwafiche mambo wakaenda kutaka tafsiri kwa watu wengine, wataingia katika mahali. Lazima tuwe wazi na tuwe na karibu na watoto wetu. Watoto wa kike, kina mama, muwe marafiki ya watoto wenu, wasihitaji kuwa na marafiki wa nje. Na mumatahadharisha na mambo mabaya, kwamba wewe kama msichana wa Kiislamu jichunge na mambo machafu usiyakurubie. Ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa uwezo, si vibaya ukachukua watoto wako ambao wamebalighi ukaenda ukafanya na wao umra. Na twaweza pia kuifanya umra kwa taawun, si lazima mtu awe na uwezo. Waweza watu wakashirikiana akasema, wiki mwezi huu au miezi hii tuwapeleke hawa, na baada ya miezi kadhaa wapelekwe wengine, sote tukawa tunashirikiana. Wajua, watu wakiwa na taawun, mambo mazito yanakuwa mapesi, mambo mazito yale yanakuwa mapesi. Kwa hivyo kuwapeleka watoto wakienda wakifanya umra, nimependa sana rihla ilifanywa na baadhi ya vijana ambao waliwakusanya watoto wenye umri ambao ni mumayizin, wakaenda nao rihla ya umra, wakaenda kule wakawatembelea mashekhe, wakapata nasiha kwa mashekhe. Wale watoto waliporudi wamebadilika kabisa, hawakosekani msikitini katika swala, hawakosekani katika durusi za kiilmu. Mtoto wako wa kiume au msikiti ikiwa una sehemu ya wanawake kuingia, kukiwa na durusi, tuwafanye watoto wetu wahudhurie kila mambo ya khairi. Tunapowafundisha wale watoto kuwa ni shuraka katika mambo ya khairi, tutaendelea mbele vizuri. Kwa kulingamana na wakati nitataja awaiki kwa haraka haraka. Pingamizi zipo wapi? Pingamizi ya kwanza ni kwamba sisi tunataka kulea kama tulivyolelewa sisi. Huo ni wakati ulipita na huu ni wakati mwingine. Lazima tuelewe wakati huu tulionao, malezi ya kubahatisha hayawezekani. Lazima tusome. Lazima tusome namna gani ya kulea watoto wetu katika zama hizi ambao ni zama za infitah. Ulimwengu umekuwa kama watu wako kwenye nyumba moja tu. Wewe uko hapa, au tukifungua simu yako utaona balaa na vituko. Allahul musta'an. Katika makosa makubwa ambayo yanapatikana katika malezi ni su ikhtiyari sharik.
Ubaya wa kumchagua utakayeshirikiana naye katika maisha. Hili ni kosa la kwanza. Kosa la pili, akaba ya pili ni ghiyabul ahdaf katika janibi ya tarbia. Hatuna malengo yaliyo wazi katika malezi yetu. Twenda kiwatu, watu wanavyoenda na sisi twenda. Hili halitakikani. Rufaka asu, watoto wako wanasuhubiana na nani? Marafiki wabaya. Lazima uhakikishe mtoto wako anasuhubiana na watu wazuri. Tashaddud fi taamuli maa al-abna, yani kutaamaliana na watoto kinguvu nguvu. La, mkinaishe mtoto, jaribu kuzungumza naye ile jambo ambalo wewe unalitaka akinai, si kwa kumlazimisha. Kwa kumlazimisha na kumtisha atalifanya akiwa mbele yako, akipata nafasi atafanya vingine. Lakini ukimfanya kwa kukinai, hubban, kwa kupenda lile jambo, hata wewe ukawa hupo, msimamo wake utakuwa ni ule ule. Tujitahadhari na social media zote. Mabanati zetu hata wakalia matozi ya damu tusiwape simu. Hata wakalia matozi ya damu wasichana tusiwape simu. Simu zina hatari. Kwa hivyo sisi wazazi tusione ni kuwapenda watoto tunapowapa masimu. Tuepushe watoto wetu sehemu za ikhtilat, mitangamano. Tujaribu kutahadharisha, tujaribu kujipinda na kuona kwamba pahali wanapokwenda popote watoto wetu kusiwe ni mtangamano baina moja. Kijana mmoja nimekuwa katika shule moja kutoa muhadhara, akimaliza akainuka akaniuliza swali, Shekhe, kweli mimi nikiwa na mahusiano ambayo si mabaya na msichana waonaje? Na mimi sikumjibu kwa qala Allahu wala qala Rasulullah, nilimjibu kiubaharia. Kamwambia, waonaje tumtukue simba, tumtukue simba tumweke hapa, kisha tumtukue na mbuzi tumweke hapa, kisha tumwambie huyu simba, simba angalia usimguse huyu mbuzi. Kweli itawezekana hivyo? Kanambia haiwezekani. Kaambia haya basi ushatosheka. Hatuwezi kutukua simba na mbuzi kisha usema a wana relation but ni very clean relation. Clean relation salala. Kama hapati lolote atanyafura, kama hapati mengine atamtia makuta. Sasa useme kuna clean. Jamani, tuacheni kusukumwa kimtizamo wa magharibi ambao kwao uchafu si chochote si lolote. Kwa hivyo hizi alaka zisipatikane kabisa, na tufanye haraka. Mabanati wakifika umri wa kuolewa na vijana wakifika umri wa kuoa, tuwaozesheni. Mambo ya kuogopa umaskini na watakula nini, nyinyi sio mnatoa riziki. Riziki anatoa ni Allah subhanahu wa ta'ala. In yakunu fuqara yughnihimullahu min fadli. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilayk.